The red dress kwenye ile final ya Miss Tanzania. Kwa kweli mimi wakati nimeliona, nilipata bahati ya kuona kule kwa ile designer. So nanijua tena, nilipata bahati ya kuona nikasema it was really gorgeous na tukaona ulivyoivaa ilikupendeza sana. Tell me about it. Kwanza kuhusiana na rangi. Tunavyojua nilivaga rangi red.
Yeah.
Yes. I call it the winning color. Kwako wewe ilikuwa hivyo ama ilikuwa tofauti kidogo kwamba you wanted to wear red na ilikuwa na silver?
Yeah.
Yeah, na silver ukiachana na kwamba unataka vitu gani vionekane. Tell me about the color. Ilikuwa rahisi kwako kuchagua kwamba I want to wear red au uliamka tu asubuhi ukasema "Ah, it's gonna be red," au ilichukua miezi kujua?
Afu mimi napenda red. Hata ukipita kwenye Instagram yangu, hata kucha zangu unaona ni red. Kwa hiyo I love red. Ila nilikuwa nataka niwe tofauti. Nakumbuka tulichukua muda mrefu sana ku decide kwenye color. Nilifika pale nikaenda na silver kwanza. Nikamwambia I want silver. I love silver and red. Kwa hiyo nikataka silver kwanza, full silver. Nikajaribu ikawa inanimeza rangi yangu. Yaani mimi nikivaa all silver na kuwa inanimeza mimi kama mimi. Yeah. Haviendani na rangi yangu. Nikajaribu gold, bado ikawa kama inaniziba tena.
Kama ndio imeendana kabisa.
Alafu sasa kwa sababu red is my favorite color, nikamwambia bwana achana na hayo mambo tuvae red. Kwa hiyo it was just a decision ambayo nilifanya kwa sababu nilikuwa naona rangi. Nilijaribu na rose gold pia havikuenda. Kwa hiyo nikabaki kwenye red. Alafu nikamwambia hata kama ni red I still want silver. Kwa hiyo find a way, mimi nilikuwa namwambia tu tafuta namna. Weka hivi vitu vikae sambamba. Ah, sasa Halima nafanyaje? Mbona unipi direction kabisa? Namwambia tu wewe fanya vionekane vizuri, namwachia kazi.
Okay.
Yeah, nafanya.